Shinda tuzo kubwa ya Aga Khan, kaipatia Geneva, Uswizi. Simchukulie poa, lakini isipatikane sababu watu kukosa kwenda kupiga kura. Bwana, kuna mtu katunza dola. Tandale oye! Mambo yenu makubwa. Wallahi sijawahi kuchukua. Wakati naingia hivi, jamaa akataka kunipeleka pale kwa mashehe. Sasa nikamuuliza, toka lini mimi nikija hapa nikae kwa mashehe au nikae kinarani? Mimi darueshi, hivi vyeo vya kupita, siwezi kubadili mfumo wa maisha yangu kwa sababu ya cheo. Kwanza watu wanaonijua wangeshangaa, huyu huku kuna muhusu nini? Mie kuna nihusu huku kwa madarueshi, watu wa madarisi wenzangu, na inshallah nitakuwa hivi hivi. Shughuli hii nimeanza kuja miaka mingi, wote mnajua. Yahya kijana wangu, mdogo wangu, kipenzi changu. Leo nilikuwa na ratiba ngumu sana, kipindi hiki mnajua mambo yalivyo, lakini nikasema katika maulidi nitakazokwenda, nimetoka kuwa na maulidi leo Mtamkunguni kwenye kata yangu, na nikasema lazima nije kwa mdogo wangu, ndugu yangu, nimtie nguvu. Nikimwita siku yoyote, iwe usiku iwe mchana, Yahya mimi nampa amri tu. Kuna siku namwita tu, njoo uniimbie nyumbani. Anaimba tu. Mwezi wa Ramadhani mwaka huu nikamwambia Yahya, watu hawajui kama na mie nimo humu kidogo kwenye mambo ya naghmati na swati, nataka katuimbie kaswida ya Ramadhani. Basi tumemaliza kufuturu, mpaka tumemaliza kufuturu kaswida ile ishatungwa. Nilivyokuwa nikiimba, Yahya akawa ananifundisha dot kwa dot, dot kwa dot. Mimi na yule kijana wa Kiarabu yule Humudi tukajifundisha usiku mpaka saa 8 usiku, na baba yangu yuko pembeni anasikiliza na familia yangu iko pale. Siku ya pili katafuta mwenyewe studio, baba studio tayari, twende. Ni kama mbona bado sijaizoea, nimeacha acha kuimba siku nyingi. Akaambia utaweza, twende. Basi ndo kama mlisikia ile kaswida, mambo makubwa yale.
Imba kidogo, imba.
Siwezi tena sasa hivi, kifua toka asubuhi nasema naziomba kura, nachoka tena saizi. Mimi sitaki kuwachosha. Yahya, hizi shughuli kaanzisha babu yako, usiiache. Mama yako akaendelea kuisimamia. Sasa wewe kidogo mzigo unao Yahya, unakwenda katika waimbaji wachache sana ambao wanakwenda kuimba katika mataifa ya Kiarabu wenye nagma zao. Utakubalika wewe uimbe Misri? Na kuuliza wewe unaweza ukapata wapi Misri? Kule ni mithluka ulufu, wanasema mfano wako wewe mara 1000. Ukiwa mwizi pale Misri kuna wezi kuliko wewe mara 1000 yao, 1000 yako. Ukiwa kibaka Egypt ndio inaongoza. Ukiwa msomi ndio hatari zaidi. Ukiwa kari pale kuna watu mara 1000 yako wewe. Mithluka ulufu, mfano wako mara 1000. Huyu anakubalika kuimba Egypt, nyie mnamchukulia poa. He. Anaenda Indonesia, taimba wa Indonesia, anaimba Dubai, anaimba Ulaya, kashinda tuzo kubwa ya Aga Khan.
Kaipatia Geneva, Uswisi. Simchukulie poa, sikae mkachukulia na poa tu. Mwamba kweli kweli katika vijana, utakuwaje tuzo na Aga Khan? Na aliyemkabidhi ni Prince Aga Khan mwenyewe. Prince Aga Khan mwenyewe. Nikamwambia wewe, nikaiposti mimi. Mzigo mbona ndugu yangu we Zayumba we bwana we, kidume hicho. Mwamba we. Penzi wa Mtume, Mwenyezi Mungu akuweke. Mimi nakupenda unavyozipenda maulidi zetu. Wallahi una vijana wengi wanakuja kuvuta kwako. Mwenyezi Mungu aendelee kukufungulia. Watu wa madarisi wote, sikazi hapa uoga wote katoa Zayumba ninavyomjua. Zayumba wewe. Hiyo wewe nimejisahau, nilijua niko kule. Basi nimalizie, siku nyingine nitamuelezea vizuri Yahya. Lakini nitakuambia kitu kimoja, nawaomba jambo moja tu. Tusome Washamsi wa Dhuhaha mpaka sehemu fulani basi. Kwa nini nataka hivi? Naomba muombe tarehe 29, Mungu akitujalia, isipatikane mvua, isinyeshe mvua. Sisi upande wetu wala hatuna shida, lakini isipatikane sababu watu kukosa kwenda kupiga kura. Bwana, kuna mtu katunza dola. Tandale oye! Mambo yenu makubwa. Wallahi sijawahi kutunza dola mimi. Sasa nachoambia, tuombeeni nchi tarehe 29 pasipatikane mvua, ili watu wakafanye yao, tukapige kura bila. Najua Dar es Salaam naogopa sana mvua, lakini pia niombee nchi yangu amani. Msihadaike na maneno haya mitandaoni. Tuombe sana amani, hasa vijana. Msihadaike na maneno ya mtaani. Amani ndio kila kitu. Ukitaka kuliharibu taifa lolote duniani, vunja amani. Kina mama wamependeza, wanang'ara, wanang'ara kwa sababu kuna amani katika taifa lao. Kungekuwa na bomu huko anapigwa ama vita, usingekuja maulidini, hata mtume tusingemswalia. Na kuombeni viongozi wa dini, na kuombeni mashehe, na kuombeni vijana wa madaris, msiingie mkenge wa mitandao ya kijamii. Tunahitaji amani kuliko jambo lolote. Msifadhaishwe na maneno ya mitandaoni, msikubali kufadhaishwa. Ni watu wa Dar es Salaam bwana, lazima mlinde amani. Wamelinda mababu na mababu na mababu, ije kuharibika leo, ije kuharibika leo. Masud Adam yuko wapi? Kenda msilini. Nitaka kumpa mfano wa amani. Yeye kasafiri safiri nchi ambazo zina mavurugu, amezishuhudilia. Msikubali kuwa kizazi ambacho kitaliharibu hili taifa. Kina mama, ukiona kijana wako haeleweki eleweki, mwite, mwite, usiache kumwambia. Mashaallah, Tandale. Haya, wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelee.